Yaani kipindi cha nyuma tulikuwa maji tunafata mbali, na huo umbali wenyewe unaenda kuanzia asubuhi, unakata masaa matatu manne mpaka uje upate ndoo mbili tatu za maji, muda umeenda.
Maji ilikuwa napata kwa shida sana, siku yatoke, siku hayatoki, siku mbili hayatoki, na wakati ziwa tunalo hapa, kwa kweli ilikuwa tuna adha kubwa sana.
Hizo zilikuwa ni nyakati ngumu wakati huduma ya maji safi na salama ilivyokuwa kikwazo. Sasa uongozi wa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan umewapa nafuu wakazi wa maeneo ya Nyegezi, Mkolani, Buhongwa na Igoma baada ya kukamilika kwa ujenzi wa mradi wa maji katika chanzo kipya cha Butimba uliogharimu shilingi bilioni 71.6 na kuzalisha jumla lita milioni 48 za maji ambazo zitahudumia wakazi wapatao 450,000 katika wilaya za Nyamagana, Magu na Misungwi.
Gharama ya mradi ni euro milioni 31.5 sawa sawa na takribani fedha za Kitanzania bilioni 71.6. Kwa hiyo mradi sasa hivi umekamilika na kama mnavyoona unaendelea na uzalishaji wa maji na maeneo makubwa ya wananchi wa jiji la Mwanza sasa wamefaidika na mradi huu. Unatazamia kuhudumia wananchi 450,000 wa maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza.
Tumefurahi kwa sababu sasa hivi tunapata maji. Kwa kweli tunamshukuru sana mama.
MamaYukoKazini.